E bana, uhali gani ndugu mwana michezo na haujambo, karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kujiri siku hii leo kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na habari kubwa hivi sasa ni kuhusu klabu ya Young Africans, klabu ya wananchi, klabu ambayo sasa hivi haina mwendelezo mzuri katika mechi zake kadhaa, hasa hasa katika mechi za klabu bingwa barani Afrika baada ya kuweza kupoteza takriban mechi mbili mfululizo na wakitarajia kuweza kucheza mechi ya tatu na TP Mazembe hapo Desemba 14 kule nchini DRC Congo, ambao mchezo huo kila mmoja akiwa anasubiria kwa hamu sana kuona jinsi gani Young Africans watakachoweza kukifanya katika mchezo huo. Je, wanaweza wakapoteza tena mara tatu mfululizo au wanaweza wakapata ushindi na kuweza kujihakikishia au kuweza kupata angalau pointi tatu na kuweza kuona jinsi gani wanaweza wakaifikia robo fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Sasa moja kwa moja tukiachana na mambo hayo ya mchezo huo dhidi ya TP Mazembe, habari kubwa hivi sasa ni kumuhusu kocha wa klabu hiyo Young Africans, kocha Sead Ramovic, kocha mpya kabisa, kocha ambaye toka ameingia hakuna mabadiliko yoyote ambayo yameonekana katika klabu hiyo Young Africans, na zaidi tu kuonekana Young Africans kuzidi kupoteza katika michezo yake mikubwa mikubwa na michezo mama ambayo Young Africans wanahitaji kuweza kuperform vizuri ili kuweza kufika sehemu fulani, lakini ikionekana wanapoteza. Toka alivyoondoka Miguel Gamondi na kuingia kocha huyo Sead Ramovic hakuna chochote kilichobadilika. Takriban michezo miwili mfululizo ameweza kupoteza, ambayo michezo hiyo ilikuwa ni michezo ya kombe la mabingwa barani Afrika, akiweza kupoteza tena akiweza kupoteza kwa magoli mengi mawili, lakini vile vile mchezo ambao aliweza kushinda ni mchezo mmoja tu aliocheza dhidi ya Namungo ambao ulikuwa ni mchezo wa mashindano ya kombe la NBC Premier League Tanzania. Kwa hiyo tutapata kuona kwamba kocha huyo hana mwendelezo mzuri, lakini hata katika timu aliyoweza kutoka hakuwa na mwendelezo mzuri, na kuja katika klabu hii ya Young Africans vile vile hajaanza na mwendelezo mzuri au hajaanza na mwanzo mzuri. Sasa kikubwa ambacho kilichopo sasa hivi mezani na kikubwa ambacho kinachoendelea katika klabu hiyo Young Africans, baada tu ya kocha huyo kuonekana hakuna chochote anachokifanya, baada ya kuonekana kwamba hakuna lolote ambalo anashawishi timu au anashawishi mashabiki kuonekana kwamba je, huyu kuna kitu ambacho anacho, sema bado hajapata nafasi, au sema bado kuna kitu ambacho huenda nakitengeneza labda kitakuja kuonekana. Lakini kwa michezo ambayo wamepoteza Young Africans, ukiweza kutazama moja kwa moja unapata kuona kwamba ni madhaifu ya kocha, na unapata kuona kwamba kocha aliyopo hakuna chochote anachokifanya na kuwafanya Young Africans kuweza kupoteza. Lakini ukitazama wachezaji performance yao iko vizuri, na ukitazama wachezaji kwamba wanajituma na kuweza kuhitaji kuipa ushindi timu yao ya Young Africans. Baada ya yote hayo kuweza kuonekana kwa kocha huyo Sead Ramovic, kocha ambaye amekuja baada ya Miguel Gamondi kuwa na tofauti za hapa na pale na klabu hiyo Young Africans, na hatima yake Miguel Gamondi kuweza kuwekwa pembeni na kuweza kuchukuliwa kocha huyo ambaye kwa sasa hivi sasa ameonekana hana lolote, na toka ameingia hakuna chochote ambacho kinaonekana kwamba ni kizuri kiupande wake anachokifanya, au hana falsafa zozote, hana mipango yoyote ambayo inaonekana kwamba mipango hii inawafanya Young Africans kuweza kutengeneza matokeo mazuri, lakini hakuna mipango hiyo ambayo inaonekana. Lakini vile vile hata CV yake ya huko nyuma katika timu aliyoweza kutoka ya Jwaneng Galaxy inaonekana kabisa hana performance nzuri na hana CV nzuri. Takriban michezo 6 aliocheza timu hiyo ya Jwaneng Galaxy ambayo yeye alikuwa ni kocha mkuu, michezo minne akiweza kufungwa, michezo miwili akiweza kutoka draw. Kwa hiyo moja kwa moja unapata kuona kwamba hana performance nzuri na hana CV nzuri, na mwisho wa siku Young Africans wameweza kumchukua, lakini sidhani kama walitazama CV yake au vipi, au walihitaji tu kwanza kuweza kukava nafasi ya Miguel Gamondi ili kuweza kusongesha kwanza gurudumu mpaka wakati wa usajili ili waweze kuona kocha mzuri ni yupi au vipi, haijulikani, bali hiyo ni siri ya Young Africans, ni siri ya uongozi wa Young Africans, ndio wanajua zaidi. Lakini sisi kama waandishi wa habari tunakusogezea kile ambacho kinachoendelea kuongeleka na kile ambacho ni siri au ni kile ambacho kinachosemekana, na sisi moja kwa moja tunakufikishia wewe ndugu mwanamichezo na wewe ambaye umechagua chaneli yetu. Tukiendelea kwamba kocha huyo Sead Ramovic tayari kwa sasa hivi yuko kikangoni na klabu hiyo Young Africans kuweza kuona jinsi gani kwamba wanaweza kumbadilisha kocha huyo na kuweza kumtoa kocha huyo na kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kumleta kocha ambaye sasa atakuja kufanya vizuri na kuweza kuwa na falsafa za kutosha na kuweza kuwapa Young Africans matokeo ya kutosha katika michezo mbalimbali. Tunafahamu kwamba Young Africans sasa hivi mechi zake mbili ambazo ameweza kupoteza mfululizo za kombe la mabingwa barani Afrika, Amekuwa anashikilia mkia katika kundi lake akiwa hana pointi hata moja na akiwa hana goli hata moja, akiwa anashikilia mkia, na hii ni aibu kubwa sana, na hii inawafanya kwamba mashabiki wa Young Africans kuweza kusikitika na kuweza kumkumbuka Miguel Gamondi, japokuwa kuna michezo ya hapa karibuni ambayo ilileta mitafaruku ya hapa na pale, Miguel Gamondi akaweza kuondolewa katika klabu hiyo Young Africans ambayo aliweza kupoteza, lakini kwamba si kwamba angeendelea kupoteza moja kwa moja, kwa sababu ukitazama mpaka sasa hivi Young Africans walipofikia katika hatua hii ya makundi ya kombe la mabingwa barani Afrika, ni Miguel Gamondi, ni nguvu yake, ni falsafa zake na uwezo wake aliweza kutumia katika klabu hiyo Young Africans mpaka kuifanya klabu hiyo Young Africans kuweza kufika katika hatua hii ya makundi ya kombe la mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wangempa nafasi, na ndiyo maoni mengi ya mashabiki wengi sana wakisema kwamba wangeendelea kumpa nafasi kocha huyo Miguel Gamondi, angeweza kufanya vizuri zaidi, japokuwa aliweza kupoteza mechi takriban mbili mfululizo, na ni mechi ndogo ndogo ambazo zilikuwa ni za ligi ya NBC Premier League, lakini mechi hizi za kombe la mabingwa barani Afrika huenda angeendelea kufanya vizuri na angeweza hata kuwavusha katika hatua ya makundi na kuwapeleka katika hatua ya robo finali, japokuwa bado hatujajua itakuwa vipi. Young Africans ikiwa washapoteza mechi mbili wakiwa na kocha huyo mpya Sead Ramovic, na mechi hizo mbili ukionekana kwamba wanacheza ovyo kabisa, na kwamba kocha huyo kuonekana kuwekwa kikangoni na klabu hiyo Young Africans, na wenyewe wakionekana kwamba yani hawapendezwi na kile ambacho kocha huyo anachoweza kukifanya, na wakihitaji kuweza kumvua kocha huyo ili kuweza kumleta kocha mwingine ambaye atakuja kukiwasha na kuweza kufanya vizuri. Lakini tetesi ambazo zilizopo, na siku zozote ukisikia kwamba tetesi ni kitu ambacho kilichopo na kinaenda kutokea. Kwa hiyo tetesi ambayo iliyopo ni kwamba Miguel Gamondi kwa sasa hivi hana timu yoyote ambayo anaitumikia baada ya kutoka katika klabu hiyo Young Africans. Kwa hiyo katika maongezi ya hapa na pale, basi klabu hiyo Young Africans wameweza tena kufanya maongezi inavyosemekana na Miguel Gamondi, na huenda tukapata kuona Miguel Gamondi anaweza kurejea kikosini, japokuwa watu wengi wanaweza wasiamini hili na wakaweza kusema kwa nini au vipi, kwa nini wasingempa nafasi Sead Ramovic, lakini kwamba kwa hali ambayo inaonekana na kwa jinsi Sead Ramovic anavyokipeleka kikosi, moja kwa moja unapata kuona kwamba hakuna chochote ambacho kinachoendelea katika klabu hiyo Young Africans, na sidhani kama Young Africans wataweza kuvuka katika hatua ya makundi na kwenda katika hatua ya robo finali. Habari kubwa hivi sasa ndugu wa michezo ndio hiyo, na sisi moja kwa moja tumekufikishia kuhusiana na kocha huyo Sead Ramovic kuweza kung'olewa katika klabu hiyo Young Africans, na hatima yake tetesi kuweza kumhusisha tena kocha Miguel Gamondi kuweza kurudi katika klabu hiyo Young Africans kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans, japokuwa kwamba inasemekana walivunja mkataba, lakini kwa sasa hivi bado hana timu yoyote na huenda pia wakaweza kumrudisha, na inaruhusiwa, japokuwa kuna kipindi kifupi hapa cha usajili wa dirisha dogo ambalo linaenda kufanyika hapo mwezi wa kwanza, na kuna wachezaji ambao ni wakubwa sana Young Africans wameweza kuwatarget kuweza kuwasajili, lakini licha ya hapo wameona pia Miguel Gamondi aweze kurudi kuweza kukiongoza tena kikosi baada ya Sead Ramovic kuweza kufanya ndivyo sivyo na kuonekana kwamba hana falsafa zozote na hawezi kuifikisha Young Africans sehemu yoyote au mahala popote, na akiwa hana CV nzuri, na mashabiki wengi wakiweza kulalamika na wakisema kwamba Sead Ramovic hawezi kuivusha Young Africans katika hatua hii ya makundi na kuipeleka katika hatua ya robo finali, hata nusu finali hawezi akaweza kuivusha. Hayo ni maneno ya mashabiki mbalimbali, na wengi wakiweza kumlalamikia kocha huyu na wengi wakiweza kumhitaji Miguel Gamondi aweze kurejea tena, au kocha ambaye atakuwa na uwezo kama wa Miguel Gamondi. Ndugu wa michezo, na sisi hatuna la ziada. Hiyo ni taarifa fupi ambayo tumekusogezea siku hii leo, imetufikia sisi na sisi tumekusogezea wewe. Tafadhali tu subscribe, like, comment pamoja na kushare. Asante sana, tukutakia siku njema.